Bana wakili sawa. Maana baada ya yote hayo ambayo umeyazungumza leo bwana, wananchi Young Africans walikwenda kupokea saini ya mwisho kutoka kwa mkuu wa mkoa. Hii inaashiria kwamba muda wote kuanzia sasa tunashuhudia pale magreda mbalimbali yakianza kusafisha lile eneo pale la Kaunda kuhakikisha kwamba ile Young African Stadium, uwanja wao wa nyumbani, ambapo itakuwa mechi za Simba na Yanga zinafia pale, nyingine Yanga akiwa mwenyeji.
Kwanza naomba unisaidie kitu. Nimesikia mkataba wa ubia ulioingiwa ni 50 kwa 50. Hivi ni kwa muda gani? Kwa milele. Hii ni forever. Yaani tukubaliane. Wewe nimekaa nimejiuliza hapa peke yangu. Nimesikia tu sawa asilimia 50 kwa 50. Hizi asilimia 50 kwa 50. Je, ni milele? Yaani huu mkataba ni pingu za maisha.
Itakuwa wanalipana 50, kila mtu anachukua 50, Yanga 50.
Sina shida na hapo. Kawaida mzabuni anapokuja kujenga aidha nyumba, labda kwa mfano mimi nataka aniboreshee jengo langu, mimi sina kiwanja, yeye anakuja kuboresha jengo. Lazima atanipa sehemu fulani na yeye atachukua sehemu fulani. Lakini kutakuwa kuna muda yeye analipa kodi, manake yani muda ule anaotumia, manake itafika muda unakoma mkataba wake. Itakuwa mali yangu mimi moja kwa moja, si ndivyo?
Kuingia kwenye chumo na kikarabati sasa. Kodi yako na karabati inahesabiwa.
Ewa, kodi yangu tunaingiza kwenye mkataba. Kwa hiyo baada ya matumizi yangu yale yote,
Endelea kama kawaida.
si, nitakuwa mpangaji, nitakuwa hivyo, si ndio? Sasa hawa waliosema 50 kwa 50, hii ni kwa muda gani? Hapa ina maana hamna? Yaani watu wameitikia tu. Ndio. Yaani hata miaka 3000. Yaani kizazi na kizazi, hii tuondoke yani. Si ndio hivyo? Kwa sababu mimi kwa mfano The Gunners walijengewa uwanja na Fly Emirates. Lakini yalikuwa ni mkataba wa muda. Baada ya muda huu umiliki wa uwanja utakuwa chini yenu. Utakuwa mali yenu. Hawa ambao wamesema 50 kwa 50 au ndio hamnazo wenye akili wawili. Unajua hapa mimi sijaelewa, wamepigwa wameshangilia tu. Alafu sikuona mwandishi yote, yani nyinyi hamjauliza nyinyi. Hivi mbona nyinyi hamuitakii mema Yanga? Kwa hiyo nyinyi mko tayari Yanga eh?
Pengine alisema, pengine walisema hatujasikia.
Nani kasema? Wangesema we upo, si ulikuwepo? Ina maana wewe usingesikia.
Pengine sema pengine.
Yaani mimi nipo mbali. Bwana, hili ni pigo kwa ndugu zangu. Hili ni pigo ambalo halijawahi kutokea.
Lakini
So alikataa kumkodisha Manji. Hii tayari washaikodisha. Sio wamekodisha, wameiuza.
wameuza nini?
Wameuza eneo. Sasa kama unauza eneo wewe tena si mpangaji?
Lakini wakili wakifanikisha afu nyie mjue bado si uwanja miezi umeambiwa
Kufanikisha lini? Watu wapo kwenye muda wa kampeni baba. Kauli inasema, kauli ya Engineer Hersi wakati anagombea hajakabidhiwa miaka 4 yake, anasema kwamba kabla sijamaliza miaka 4 yangu ambayo nitaingia madarakani, nitahakikisha Yanga inacheza kwenye uwanja wake wa nyumbani. Huu ni mwaka ngapi wa engineer?
Mwaka wa uchaguzi unakaribia,
Mwaka engineer manake anamaliza, Yanga inacheza kwenye uwanja wao.
muda wake bado
Hata uwanja wa mazoezi hawana. Hata sehemu pa kusema tukapige story, yani pamechongwa tupige story, hawana. Sijui unanielewa? Wewe unajifunza nini hapa? Tunaenda mwisho, tunaenda kumaliza, ndio hapo ambapo unafanyaje? Unaenda kusema kwamba naenda kujenga uwanja tena kwa asilimia 50 kwa 50. Tayari watu wanaendelea tena, wanaenda kupiga tena hela ya jezi, kula hela ya jezi, kula vizuri, maisha yaendelee. Hiki ni kipindi, hii ni issue ambayo imeletwa kipindi cha kampeni, ni issue ambayo imeletwa kuja kufifiza. Kwa mfano mimi naweza nikwambia, mimi kwa akili yangu ndogo ya kung'amua mambo, juzi Yanga imefungwa,
na Dodoma.
lakini kwenye kufungwa Djigui Diarra kasusa, kaifungisha timu, na bado wanataka kumlea wasione matatizo yake. Lakini ondoa Djigui Diarra, kapteni kachoma. Tunaua vipi haya masoo matatu kwa wakati mmoja?
Yanga panafuka moto. Yanga paeleweki. Sijui unanielewa? Yanga pachafu. Viongozi wameumiza kichwa, tunafukiaje haya? Wameita presi, ghafla binivu 50 kwa 50 watu ndio. Hakuna uwanja unaojengwa pale.
Kwamba Young Africans hawatotekeleza hili swala la uwanja.
Wewe si mimi nimekutolea mfano. Injinia miaka 4 kamaliza, wanacho kisehemu hata kibaraza alichojenga injinia, hata kibaraza alichojenga injinia.
Mheshimiwa kati ya saini ya mwisho.
Mheshimiwa nani?
Si mkuu wa mkoa wa Chalamila.
Kwani kutia saini yeye wa kwanza? Wangapi wametia saini?
Sasa huko alikuwa ni hatua za kwanza, yeye ndo kaja kumaliza.
Yaani Yanga kuahidi kujenga uwanja pale kwenye lile eneo la bonde tangu enzi za Yusuf Manji, wangapi wametia saini pale za kujengwa uwanja? Wangapi hadi ushangae Chalamila?
Kwamba hii ni drama.
Zaidi ya drama.
Wakili. Watu wapo serious na vikao, watu wamekaa namna ile arrangement unavyoziona.
Ndugu yangu, hata huko nyuma walikuwa wanakaa vikao. Yanga waliwahi kupeleka magreda Kigamboni na michoro. Uongozi wa nani unajua? Sio wa huyu. Sio uongozi wa injinia, sio wa hawa. Makonda amewakabidhi poli kule. Yanga akachukua magreda wakapeleka kule. Ghafla binivu miti ilivyorudi kuota, yani wamepeleka wamelima. Walivyomaliza baadaye wakasahau miti ikaota. Ilivyoota wakapeleka magreda pale Jangwani, wakasafisha, wakafukia viumbe pale, wakafukia viumbe vya watu pale. Chura wamekufa sana pale. Sijui unanielewa ndugu yangu. Baadaye wanarudi na drama ambayo wanakuja kutuletea hadithi kwamba Yanga anaenda kujenga uwanja, mkuu wa mkoa anatia saini. Sio wa kwanza.
Bwana wameupost ule uwanja wao namna ambavyo utakuwa, uliona? Bonge moja la uwanja, kuna sehemu ya gym, kuna sehemu ya wao wenyewe ile home team wanapokaa. Yaani area fulani classic sana hivi. Sehemu ambayo pale wanakaa VIP, nyuma kuna kama unazifahamu zile ukienda kwenye ni grocery nini, kuna sehemu fulani kuna kaga vinywaji nyuma. Kuna kama unatumia kinywaji cha pombe, soft drink. Yaani namna fulani imewekwa, hata Benjamin Mkapa pale haipo hivyo.
Kwa hivyo ndio vitu ambavyo vimewasaulisha waandishi wa habari nyinyi kuuliza maswali ya msingi kwamba hii 50 kwa 50 mwisho wake lini? Kwa sababu mmeangalia eneo la vinywaji, mmeangalia eneo la wote ni utapeli tu, hakuna cha ubora, hakuna uwanja utajengwa pale.
Tumeangalia ubora. Kama yani wakili, kama ule uwanja utapona, aisee, utakuwa ni uwanja wa mfano.
Nisikize mimi. Lini utapona? Kwani unaumwa? Hebu ngoja wangu.
Yaani sawa basi, kama utamalizika, utatekelezwa ni kujengwa, utakuwa ni uwanja wa mfano.
Ndugu yangu, nisikilize kwanza ndugu yangu.
Usicheke, ni jambo la serious hili wakili.
Mambo haya matatu nimekwambia hapa. Matatu, matatu, manne.
La kwanza.
La kwanza, injinia akamaliza muda wake, anamaliza muda wake. Anahitaji wanayanga wamuamini na kumpa nafasi aendelee kubunya. Mpaka saizi mkataba wa jezi haujulikani kwamba Yanga wanalipwa bei gani.